Naam, ripoti ziliyopo ni kuwa jaji wa mahakama kuu Lawrence Mugambi ametoa amri ya utaratibu wa kihifadhina, yani conservatory orders, akitaka idara ya polisi chini ya uongozi wake Inspector Jenerali Douglas Kanja kusitisha kuweka vizuizi kwenye barabara ambazo zinaingia na kutoka kwenye wilaya ya kati ya biashara ya jijini Nairobi, yani Nairobi CBD, wakati wa maandamano. Uamuzi wa Jaji Lawrence Mugambi unajiri siku chache baada ya waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kushukuru maafisa wa polisi kwa kuweza kudhibiti hali ya uharibifu wa mali jijini Nairobi wakati wa maandamano ya Saba Saba, which was achieved by police erecting roadblock within Nairobi CBD during the protest. Ikiwa ni kwa mujibu wa chapisho ya Kipchumba Murkomen, waziri wa usalama, nikinukuu, "Thanks to their effort and other officers across the country, incidents of violence, looting and destruction of property were markedly reduced today compared to last week. We are committed to ensuring that demonstration and protest are peaceful and orderly." Hata baada ya kushuhudiwa kutokuwa na uharibifu wa mali katikati mwa jiji wakati wa maandamano ya Sabasaba, hii ikiwa ni kinyume na maandamano ya hapo awali, Jaji Lawrence Mugambi, kufuatia mamlaka aliyopewa na katiba ya Kenya, ameonelea ni vyema kusitisha kuwekwa kwa vizuizi hizi. Hili lina maana gani kwake Jaji Lawrence Mugambi, Inspekta Jenerali Douglas Kanja na hata Wakenya kwa jumla? Kuna uwezekano mkubwa Jaji Lawrence Mugambi anaweza akaadhibiwa kwa njia isiyo ya moja kwa moja na walinzi wake kuondolewa kwa kile kitasemekana ametoa uamuzi wa kuhujumu uchumi wa Kenya endapo maandamano itafanyika tena na waandamanaji wakubalishwe kuingia katikati mwa jiji. Hili halitakuwa mara yake ya kwanza Jaji Lawrence Mugambi kutoa uamuzi unaohusisha mabosi wa polisi, ya hivi majuzi ikiwa ni kumhukumu kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli kwa kile alitaja kama kudharau mahakama. Hivyo basi, endapo Kanja atakaidi amri yake, kuna uwezekano mkubwa pia yeye ataweza kuhukumiwa. Na kama ilivyo kwenye umaarifa ya umma, baada ya Jaji Mugambi kumhukumu kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli, ulinzi wake uliweza kuondolewa, tukio ambalo lilileta sitofahamu na mvutano kati ya tume utumishi wa mahakama na ile idara ya polisi. Hivyo basi, endapo conservatory order ya Jaji Mugambi haitaweza kuondolewa, kuna uwezekano mkubwa kutashuhudiwa mvutano kati ya idara hizi mbili. Tukiangazia tukio hili kwa misingi ya kisiasa, endapo bosi wa polisi Douglas Kanja ataamua kufuata uamuzi wa mahakama na akubalishe waandamanaji katikati mwa jiji, uporaji na uharibifu wa mali ufanyike wakati wa maandamano, Douglas Kanja huenda atajipata pambaya kiwango cha kulazimishwa kujiuzuru kama IG wa polisi, kwa kuwa kila wakati ni wajibu wa serikali kuchunga na kulinda mali ya Wakenya. Kindly hit subscribe button, like and share. Hapa ni NEMU Media, kituo ni nambari 2 nyuma ya hakuna. Shukran.